Bana, leo nimekuja kufanya exclusive interview na mwanadada anaitwa Asnat Cute. Nadhani wale ambao mnafuatilia sana mtandao wa Instagram, baadhi yenu mtakuwa ni followers wake. Sasa tumeamua kuja kuzungumza naye kutokana na baadhi ya content ambazo tunaona anazifanya kwenye ukurasa wake. Asnat, vipi?
Poa, niko poa, niko safi kabisa.
Uko poa? Unaendeleaje? Usalama kabisa upo?
Upo?
Okay. Kumbe filter haijakuongeza sana, kumbe ni mrembo kwa kuzaliwa.
Eh,
Okay. Vipi hali yako?
nzuri.
Okay. Nimeamua kuja kuzungumza na wewe baada ya kuona content zako kadhaa kwenye ukurasa wako wa Instagram. Na point ya kwanza ambayo nitaanza nayo ni kuhusiana na content yako ya kwamba unawachukia wanaume na ukipata nafasi ya kuumiza mwanaume utahakikisha unaitumia vizuri. Nini story ambayo ilikufanya hadi wewe ufikie kuzungumza maneno yale kwenye Instagram? Na je, ulikuwa serious au ulikuwa unatania?
Mimi niko serious. Binafsi kuna muda huwaga nasema natamani kuwasamehe. Lakini kuna muda pia sitamani kuwasamehe kwa sababu kila siku inapozidi kwenda, yani najua sasa sio yule mmoja labda, ni wengi kwamba wanaume wamebadilika, wamekuwa na tabia ambazo zinatufanya sisi wanawake ifike kipindi na sisi tubadilike. Kwa sababu mimi binafsi unavyoniona, mimi niliolewa nikiwa na miaka 16. Tena nilimpenda sana mume wangu na tulikaa kwenye ndoa, lakini ijapokuwa kuwa kuna migogoro ya hapa na pale, nilijaribu kuvumilia na nilikuwa ni mdogo na niliolewa na mtu mwenye miaka 40. Si unanielewa? Nilijaribu kuvumilia.
Wewe una miaka 16, mume alikuwa na miaka 40.
Yeah.
Ni kinyume cha sheria, lakini kuolewa na miaka 16, wewe ndo ulipenda au ulilazimishwa?
Mimi nilipenda kwa sababu mimi niliacha shule nikiwa mdogo. Kwa hiyo mimi nilikuja Dar nikiwa natafuta maisha nikiwa mdogo. Na hata kipindi hicho nikisema nikuonyeshe picha zangu, huwezi kuamini kama nilikuwa na miaka 16 sababu mimi ni mtu mwenye mwili sana.
Mwili mkubwa. Yeah. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo ulifanya maamuzi ya kuolewa na umri huo.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipenda. Yeah, mimi
Ukuona kama unaikosea serikali?
sikuona kwa sababu unajua hata serikali yenyewe kuna muda kama wanataka kupinga hivi vitu, kuna njia wanabidi watumie.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mimi nilitoka nyumbani nikiwa na miaka 12 kuja kutafuta maisha.
Ndio.
Kwenye miaka 16 hapo nilishafanya kazi nyingi nyingi. Kazi za baa, za nini. Yaani nilishafanya vitu vingi. Si unanielewa?
Kilichokufanya utoke nyumbani kwa umri huo ni nini? Maisha magumu au wewe mwenyewe tu uliamua?
Sisi kwetu hatukuwa na maisha magumu. Ila mimi huwaga na ndoto yangu tu kwamba nitafute maisha, nimsupport tu mamangu.
Okay, sawa. Na tuende sasa kwenye point. Ikawaje kwamba unaolewa na mtu mwenye miaka 40 wakati wewe una miaka 16?
Nilimpenda. Nilimpenda na nikaona bora niolewe kwa sababu tu nilikuwa mtaani nafanya tu kazi, lakini unajua mwisho wa siku mwanamke ili uwe na heshima lazima ufanyeje? Lazima uolewe.
Okay, tuendelee. Baada sasa ukampata mwanaume mwenye miaka 40, ukampenda, ukaolewa. Kwenye ndoa?
Ndio hivyo kwenye ndoa kukawa kuna shida, mara mwanaume wangu awe ana, unajua yule mwanaume malaya afu ambaye hajistiri, mara umfume na wifi yako, mara umfume na wapangaji wenzio, mara mdada wangu wa kazi. Kwa hiyo ikaenda mimi nikavumilia, japokuwa familia ilikuwa inaniambia sasa mbona anazidi, kwa sababu alikuwa ni anafanya like yani hajifichi, unajua yule mwanaume ambaye hajifichi hana heshima. Lakini mimi ilifika kipindi nikasema hapana, unajua ndoa unaambiwa uvumilivu eh? Kwa hiyo mimi nilivumilia. Baada ya kujifungua yule mwanaume akanibadilika kabisa, yani ile reality kabisa kanibadilika. Kwa hiyo mimi nikawa sina jinsi, na kwa sababu nilijifungua nilikuwa kwa operation, nikawa nyumbani, nikabidi tu nipambane na mwanangu. Yeye akaondoka kule nilipokuwepo mimi, akarudi Dar, akaniacha mimi kijijini, nimeteseka, nimefanya kila kazi ili mradi tu ni survive. Si unanielewa? Kwa hiyo baada ya kurudi Dar, nilikuwa na kile kitu ya kwamba mimi nimerudi nyuma kwa sababu ya mwanaume, lakini nilikajaribu kutaka kuwasamehe. Lakini bado still nakutana na mengi. Yaani bado nipo Dar, bado wanaume wamekuwa ni chanzo cha mimi kutopiga hatua, kutofika ninapotaka, pia kila siku kuniumiza. Kwa sababu nakwambia hivi, mimi ni msanii, ni mwigizaji.
Sawa.
Huku huku kwenye uigizaji unakutana na maproducer, madirector ambao wanakukatisha tamaa. Lakini ukikutana na maproducer wa kike au madirector wa kike haukutani na hivyo vitu. Lakini ukikutana na maproducer wa kiume wanakuwa yani wanatumia labda tuseme ngono kama kukuumiza. Si unanielewa? Yani kukuumiza wewe kwa sababu unaweza mtu akakutongoza na ukakubali kabisa kumpa.
Mwisho wa siku hata hicho kitu ambacho uko unakitaka haukipati. Yaani umempa na bado fanyeje haupati. Kwangu mimi inaniumiza kwa sababu mimi nakuwa na ndoto zangu. Kwa hiyo unapokuwa unaniharibia kwa staili hiyo inafanyeje? Inaniumiza na inaniathiri kisaikolojia.
Sasa kwa nini wewe ukiomba unatoa? Ina maana hujiamini kwa kipaji chako au vipi?
Najiamini, lakini ukweli uko hivi kaka. Mimi nakupa tu ukweli. Watu wasiwe wanafanya siri. Hata hao mnaona wametoka huko sio wamefanyeje. Hivi vitu ni wanapitia na wanatoa. Sasa iwe bahati yako. Yaani kama kamari, ucheze ule au ucheze uliwe.
Ulio. Yes.
Si unanielewa? Sio kwamba kila anayetoa hapati. Hata mimi mwenyewe sio kwamba huko kote nilipotoa sikupata. Kuna sehemu nilipata na kuna sehemu nilifanyaje?
Ulikuwa.
Nilikosa.
Wewe ushatoa kama kwa sehemu ngapi?
Amna, unajua sikutoa sehemu nyingi sana, lakini ilifika kipindi nimeelewa kwamba maisha nataka nini. Kwa hiyo yani sasa hivi mimi siwezi kutoa. Yaani mimi natoa kwa hiari yangu sasa hivi.
Sasa hivi unatoa kwa hiari. Kwa hiyo issue kubwa ambayo imekufanya wewe uwe kwenye huo msimamo wa kwamba ukipata nafasi ya kuumiza mwanaume na unamuumiza kweli kweli ni kutokana na kilichokutokea kwenye ndoa yako au hapa da.
Kwenye ndoa pia na naendelea kukutana nayo kila siku sababu si ni maisha mimi binadamu nayaishi. Kwa hiyo kila siku naona wanaume jinsi wanavyoniumiza. Na ndio maana mimi sasa hivi nimebadilika.
Ndio.
Yaani sasa hivi mwanaume bora tu yani uwe na mimi kwa ajili ya pesa. Yaani at least ninaweza kukuonea huruma. Tuishi tu kwa ajili ya pesa, lakini
Kwa hiyo wewe sasa hivi unakuwa na mwanaume kwa ajili ya pesa.
kwa ajili ya pesa. Kwa ajili ya pesa tu. Kama una hela bora uniache. Na ijapokuwa kuna watu wananiambia, "Oh, unataka pesa au una pesa?" Mimi nikizitafuta mimi, sawa, hamna shida. Ila wewe ukijileta kwangu, yani uhakikishe kabisa unakuwa na pesa, utapata amani. Ila
Kwa hiyo mwanaume akija kwako, yani mwanaume akija kwako akiwa na hela ni rahisi kabisa kukupata.
rahisi. Ila kama huna hela, isi ndio kwanza nitakuumiza, na nimeshasema nikiwa na hela, yaani kwa wanaume mimi nitawabaruza vibaya.
Kwa hiyo Asnat wewe, yani mwanaume wewe kwako mwanaume asije na maneno, kwako mwanaume aje na hela tu.
Mimi sitaki maneno kwa hapa nilipofikia, nishadanganywa, nishafanywa mengi na wanaume.
Okay.
Yaani sina hata kigeni hapa nilipo. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi sitaki tantalila, ukija kwangu hata usiwe na maelezo mengi. Wewe tena ukiwezekana hata usiongee, kuwa bubu. Eka pesa hapo, utaona nitakavyo kubusubusu.
Kumbe wewe ile ngoma ya Diamond ya Sasampa inaonekana unaipenda sana.
Tena nampenda kweli Diamond kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anajua mwanaume anataka nini.
Mwanaume mwanamke?
Anajua mwanamke anataka nini, mpaka nimekosea. Anajua mwanamke anataka nini.
Ndio.
Umeelewa? Yaani Diamond ni mwanaume ambaye anaelewa wanawake wanataka nini. Na ndio maana hata yeye mwenyewe kama ulijaribu kidogo kumfuatilia Diamond. Diamond ndio maana alipambana, alipiganisha, alijua mwanaume bila pesa sio kitu.
Ndio.
Na hata mimi nakushauri mtangazaji, tafuta hela.
Ni kweli mwanaume bila pesa sio kitu.
Sasa unakuwa tu.
Lakini sasa Asnat, nyinyi mwanaume akiwa na pesa pia mnadai kwamba wanaume wengi wenye pesa hawana nguvu za kupeleka moto. Kwani wewe kati ya nguvu na pesa hapa wewe unaangalia nini?
Mimi siangalii nguvu kaka. Siangalii nguvu. Hivi dunia sasa hivi ilivyokuwa na kuna hao wanawake wa hivyo kwamba wanataka nguvu za mwanaume. Wapo bado? Ukikutana na wewe mwanamke ndio ameanza maisha, afu akili hana. Kwa mimi ambaye nina akili zangu, maisha yangu hapa yashanipiga.
Ndio.
Leo hii niangalie tena mambo ya nguvu. Nguvu zinanisaidia nini? Mimi hata akija mwanaume ambaye hafanyi, sawa tu, mradi awe na hela.
Kweli. Kabisa. Kwenye mahusiano unachagua umri?
Mimi sichagui umri.
Uchague umri kwenye mahusiano.
Kwa sababu sasa hivi sijali kuhusu mahusiano, mimi najali hela sana, chaguaje umri?
Kwa hiyo akija yoyote, hata akiwa mzee, hata akiwa nani, kikubwa tu.
Yaani yoyote, hata akiwa anaweka kidole hivi, akiwa tu na hela.
Uko serious?
Niko serious.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ufikiri ndoa?
Hapana jamani, sifikiri. Zimeshakuja sana. Nishazikataa.
Okay.
Sifikiri kabisa.
Kuna wale ambao wata comment kwamba kwa mujibu wa maelezo ya huyo binti ni kama aweke wazi tu kwamba anajiuza. Hao utawajibuje?
Sasa mimi unajua unanichekesha sana wanaume wanaokuambia eti oh, mdada akitaja hela tu kwamba anajiuza. Hivi kuna mwanamke sasa hivi asiyejiuza? Yaani hata demu wako anajiuza ila anajiuza kisirisiri. Kwa sababu ukimpigia simu hapo demu wako ili aje kwako, kwanza kuna vipengele vya nauli na bado akija kwako utampa hela ili aondoke. Hapo umemnunua hujamnunua?
Mwanamke ambaye hakuuzi ni yule anakuja bure, anaondoka bure, hataki hela yako. Yule kule hajiuzi. Ila mtu ambaye unampa hela, umenunua.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sasa hivi wanauza. Ni vile tu.
Wanawake wanauza, ila kuna mwingine haongei kama anauza. Kuna mwingine unamwambia tu njoo kwangu geto, anaanza kukwambia, sikia sasa sina hela ya kusuka. Kuna husiana nini mambo ya mapenzi na hela ya kusuka? Si ndio ujue mtu anakuuzia hapa.
Okay. Alafu wa usukaji wewe. Kwa nini?
Mimi sipendi.
Kwa nini usukaji?
Sipendi.
Upendaji.
Mambo ya gharama.
Au uliona hizo gharama wanaume hawatoi hela kusuka?
Sasa mimi sina mahusiano permanent. Sasa nitasuka mambo kujitia mimi mwenyewe gharama. Sasa nitajitia mwenyewe gharama.
Una mahusiano permanent, unamaanisha nini kwamba wewe hunaga mwanaume ambaye ndio unatulia naye?
Sina hata mwanaume ambaye natulia naye.
Leo huyu kesho yule.
Akitokea hata huyo leo huyu kama ana hela naenda naye. Sasa mimi na shida gani? Mimi sina shida, ni maisha yangu mimi yako wazi, yako lale lale yani.
Okay. Mwanaume akikuomba namba ya simu, utamani umpe kama atakupa simu gani umwekee? Yaani anachukua simu mfukoni anakupa kuombe namba ya simu. Simu yoyote ukipewa unaweza kutoa namba huku na simu ukiangalia unasema mwanaume ananipa simu hii mimi simpi namba yangu huyu hela hana.
Mimi sipo kuangalia simu. Kwa sababu hela haisemi kwenye simu, pesa haisemi kwenye muonekano.
Sawa.
Mimi naangalia yeye atanipa nini. Kwanza mimi asilimia nyingi watu wanaoni DM kuniomba namba waga nawaambia nitumie hela ndo niwagee namba.
Kwa hiyo unauza namba.
Nauza.
Namba yako ya simu unauza.
Nauza watu kibao.
Bei gani?
Waga nawauzia 5,000, 10,000.
Aha. Sawa sawa. Na wanatoa.
Wanatoa baadhi.
Hivi asilimia kubwa wanaotoa ni wa mkoa gani?
Hata mkoa kakaangu. Alafu mimi huwezi amini. Nikiamka siku bipolar yangu ipo juu natoa bure namba.
Sawa.
Siku nikiamka bipolar yangu ipo chini nauza.
Okay.
Na wanatoa hao hapo boda. Kaka unaweza kusema cha nini, unaweza kusema atakipata lini.
Kweli.
Kuna wanaume wanajitambua, mwenzako ajali kuhusu pesa, yani kutoa pesa ili apate kile anachokitaka, sio shida zake.
Ukiuza namba yako kwa haraka haraka kwa siku unaweza kupata bei gani?
Mi kwa siku waga, kwa sababu mwanaume ukimuuzia namba, kuna mwingine anaweza akakunukuu vibaya, au mwingine akawa ndo vibaka. Unajua wanaoni DM sio wote kwamba wana hela, vibaka.
Sawa.
Wanaweza akawa waloku DM ambao wako serious na wana pesa watatu. Ila vibaka kibao wanaweza kafika hata 50. Yaani vibaka anamaanisha ni mwanaume ambaye hana mwelekeo.
Sawa.
Yaani kwake laki anaona nyingi, laki anataka kula wiki nzima. Ehe. Kwa hiyo naweza mimi kwa siku kama pale katikati nilikuwa naingiza kwa siku hata 50,000.
Okay. Sawa sawa.
5,000 5,000 nishazikusanya. Hapo bado mwenyewe anaweza kukutafuta kwambia chukua hela vocha.
Sawa sawa.
Na kuna watu wananipa hela. Hata namba ana shida na hanitafuti tena.
Sawa sawa. Okay, seriously umewahi kuongwa pesa ngapi ambayo ndio kilikuwa kiwango cha juu kwenye maisha yako umepewa?
Mimi kaka nikwambie tu nyota ya Kongo hata sina.
Nyota ya kuongwa huna?
Sina. Na ndio maana mimi sina mahusiano kwa sababu najionea nyota ya Kongo sina. Bora nipambane tu mwenyewe. Akija mwanaume aje na pesa. Ila
Lakini kusubiri ile kwamba uspoiliwe.
siwezi kwa sababu najua nyota hiyo sina. Nyota ya Kongo mimi sina.
Kweli. Okay.
Watu wenzangu wanaposema oh tunaongwa ma iPhone 17 10, nauliza nyie mnatoa nini? Maana mimi nishatoa kila kitu na bado sielewi chochote.
Ushatoa kila.
Kila kitu na bado sielewi.
Sasa hivi unatumia simu gani?
iPhone pamoja na Samsung.
Ah. Okay. Kwa kumalizia, ni kipi ambacho kinakuvutia sana? Umetokea mkoa gani kwanza?
Morogoro.
Moro. Ni kipi kimekuvutia sana kwa vijana wa Dar tofauti na wale wa Moro?
Hata kijanivutia aisee. Watu wanaume wa Dar hapana. Vijana haswa. Matatizo tu.
Vijana wa Dar.
Wanalamba sana lips.
Kweli? Ah. Hivyo vitu hutaki ufagilie.
Hapana, wewe unanilambia lips ili iweje? Sasa mimi nifanye nini?
Ndo mahandsome boy.
Sasa mimi nifanye nini? Wewe unanilambia lips, mimi nifanyeje?
Okay. Okay, sawa Asnat. Mimi nikushukuru kwa time yako. Una la kuongeza?
Hapana, sina. Mimi ninachoshauri tu watu watafute hela. Kwa sababu mwanaume ukiwa unapenda sana vya mseleleko, ipo siku utabaishiwa.
Kweli.